Kwa jina naitwa Engineer Walda Esther Mashmak, ni mhandisi mshauri katika mambo ya umeme, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Geared Consulting Engineers Limited, ambao tunajishughulisha na mambo ya umeme, ICT na mechanical. Sisi na MCL tukaona ni vyema tulete hii SEMINA kwenu ili tukishirikiana tuongelee kuhusu mambo mengi yakiwemo mabadiliko ya rangi za nyaya.
Kwa majina naitwa Dennis Lungu, Corporate Sales Manager Multi-Cable Limited. MCL is one of the biggest cable manufacturing companies in Tanzania ambayo tunatengeneza waya za uhakika. Apart from cables tu, tunatengeneza vifaa vingine vya umeme vingi ambavyo vinatumika kwenye miradi mbalimbali. Pia tumekuja hapa kushirikiana na Geared Consultants. Tunawashukuru pia kwa sababu wametushirikisha. We are also hoping our mafundi ambao wanasikiliza hapa leo ambao tuko nao tuna share these ideas na knowledge ili wapate hii knowledge na wasambaze.
Swichi hiyo hiyo moja unawasha mara kwanza, imekuwa nini? Daylight. Swichi hiyo hiyo mzime na kuwasha mara pili, imekuwa warm light. Swichi hiyo hiyo uzime na uwashe mara tatu, inakupa day warm. Sasa fikirieni, bulb moja kama inawapa mwanga miwili, mwanga mitatu, kwa nini msinunue bulb hiyo? Na bulb hiyo mkikaa tuseme nyumbani, mkiwa na watoto mnaweza kawasha mwanga mweupe. Sasa mkiwa na party, mkutano, tuwashe mwanga manjano. Kingine wewe unasema leo nikae na mama yangu, mke wangu tu.
Earthing. Earthing maana yake ni nini? Nafikiri wote tunaijua. Ni kuunganisha sehemu ya sekondari ya transformer kwenye udongo na kifaa chochote ambacho kinatumia umeme kina enclosure ya metal, sio? Kizungu kidogo. Yaani finishing yake ni chuma, sio? Na kisheria umeme wote unaozidi 30 AC na 50 DC unatakiwa kufanyia earthing. Sasa hapa unakuta mtu kaweka solar kwa mtu, sawa, ni 24, alafu anataka afanye earthing, si ndio? Lakini hii ni kutokana na IE standard. IC standard maana yake umeme ambao chini ya DC, chini ya 50, sawa, hauna madhara. Yaani DC chini ya 50 hauna madhara. Sawa? Labda kama mtu anaweka solar na nini kuweka lightning protection, lakini sio earthing. Hata mtu akifanya earthing na baada akaweka RCD zile tulizozoea, hazifanyi chochote, ni kumuingiza gharama tu mteja, kwa sababu zile sio suitable kwa ajili ya pale. RCD wote tumeshaijua, si ndio? Ehe. Kama inapofanya kazi tunaona hapo kwamba kuna relay hapo, kuna kitu kinaitwa secondary coil, na hii imewekwa kwa ajili ya mfumo wa AC. AC tunajua inacheza, si ndio? Zero, maximum, minimum. Kwa hiyo basi katika hali ya kawaida line na neutral zikawa zinafanana. Hapa tunaongelea kwenye single phase, si ndio? Umeme unaopita hapa na hapa ni sawa. Kwa hiyo na iko kwenye direction tofauti. Una cancel inakuwa zero magnetic, sio? Kwa hiyo umeme ambao magnetic inayopita kwenye hii coil ni sifuri. Sawa? Kwa hiyo ikitokea kuna leakage yoyote, ina maana umeme unaopita kwenye neutral utakuwa uko tofauti na umeme unaopita juu. Ina maana kuna resultant magnetic ambayo itakata hii coil, itasababisha hii kuachia. Sawa? Nimeelezea hivi kwa sababu mtu kuna wakati anakuta fault kwenye nyumba, lakini troubleshooting yake unakuta MCB moja imeshuka, anaenda kwenye earthing. Je, hii RCD inaweza ikakinga overload? Swali langu limeeleweka? Yaani kwenye leakage unaona kwamba inaweza ikakinga short circuit. Sawa? Short circuit na overload haziwezi kuzuiwa na RCD kwa sababu gani? Yaani kwa mfano kuna short circuit, MCB imeshuka. So unajua kuna short circuit. Yaani kuna namna mbili. MCB ikishuka na RCD ikishuka, si ndio? Yaani kuna namna ya kutroubleshoot. Yaani ukiwa unajua kwamba kuna huenda ni hiki, lazima utaenda moja kwa moja kwenye point. Sawa? Lakini kunakuta mtu RCD imeshuka, anaenda kuangalia short circuit. Maana yake ni kwamba hapa hajajua kilichosababisha ni nini. Ukikuta RCD imeshuka, maana yake ni leakage, si ndio? Na mtu ukikuta MCB imeshuka, maana yake ni short circuit kwenye hiyo circuit.
Either overload imezidiwa au kuna short ambayo ni moja kwa moja pia ni overload, lakini kwa kiwango kikubwa. Sawa? Kwa hiyo ina maana RCD hapa tuna prove kwamba RCD haiwezi kukamata overload. Ni kwa sababu gani? Kwa nini RCD haisense overload au short circuit? Yaani short circuit nyumba inapiga mpaka inaungua, RCD haizimi. Kwa sababu gani? Naomba jibu. Ni kwa sababu wakati wa overload live na neutral zina experience sawa. Viwango vinavyoruhusiwa na standard za TANESCO na IC, uzuri standard ya TANESCO ipo. Sawa? Ni 0.9 mpaka 0.95. Si ndio? Nani anajua madhara ya power factor? Please, kuna watu ambao wako chuo, definition ni nzuri tu.
Naitwa Anthony Faustin, natokea DIT. Madhara ya power factor. Power factor ikiwa ndogo, umeme unachukuliwa mwingi, lakini power factor ikiwa kubwa kama hiyo around 0.8 mpaka 0.85, umeme unakuwa ni ule ambao unaohitajika, kwa sababu kwenye ile formula ya power factor wanasema kwamba ni real power over apparent power, ambayo ile apparent power ni VI, ila ile real power ni VI na hiyo cosine ya theta ambayo ni hiyo angle.
Sawa, tunashukuru sana. Kama ulivyosema kwamba power factor ni ndugu yake moja kwa moja na umeme. Power factor ndogo umeme mwingi, power factor kubwa umeme kidogo, si ndio? Sasa basi umeme ukiwa mwingi maana yake utalipa bili kubwa ambayo haina sababu. Utahitaji switch gears kuanzia cables na kila kitu kikubwa, sawa? Utaathiri mazingira kwa sababu TANESCO itabidi wazalishe umeme mwingi kukulisha wewe. Sawa? Hii hapa kama tulivyomsikia mtaalamu wa MCL akasema kila waya una resistance, si ndio? Maana yake ukiwa unapima continuity na ukaona resistance kama hii, ni kwamba ni resistance ya waya, si ndio? Yaani kwamba huku kwenye waya kati ya earth na neutral hakuna broken space, sio? Haya, kwa hiyo kama tukiangalia circuit loop ina maana tunategemea resistance ndogo. Je, open tunategemea nini? Haya, hapa ring circuit zote unaona, kama unaona vyote ni resistance vidogo vidogo. Maana resistance tunayopata hapo ni resistance ya wire. Sawa? Ina maana matokeo yake ukiona kama resistance imekuwa kubwa, maana yake ni kwamba ring haijakamilika, kama ni radio haijafika na ring haijafika, sio?
Agustino Peter, Vincent.